Keya TV, kisima cha elimu.
Wakulu min rizqihi wa ilayhi nushur. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alayhi wasallam alqahir intadaba Allah au tadhamana Allah liman kharaja fi sabilihi la yukhrijuhu illa jihadi fi sabilillah wal imanu fi tasdiqu bi rasulillahi fahuwa alayya dhamin wa ala alihi wa ashabihi dhawi al-uquli wal albab. Wa qala shairu ya wa'ifa an-nas amma anta fa'aluhu ya man yuadu alayhi umru bin nafasi yajfi shaybika min aibi yudannisuhu inna al-bayada qalilu al-hamli danas kahamili thiyabi an-nasi subhana tabghi an-najata wa lam tasluk masalikaha au tariqaha inna safina la tajri ala al-yabasi rukubuka naashi yusika rukuba ala ma kunta tarkabu min baghalin wa min farasin wa yawma alqiyamati la malu wala waladun dhammatul qabri tumsi baibadu rus. Ahbabi al-aiza, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Siku moja Al-Imamu Malik bin Anas anafanya darsa katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Punde unatokea msafara kutoka kwa mfalme kimuhitaji ya Imam Maliki baada ya darsa aende akawafundishe watoto wa mfalme. Ujumbe ulikuwa na wanajeshi kadhaa na wanyama kadhaa. Imam Malik alikuwa akisomesha Muwatta. Baada ya darsa akaualika ujumbe ufike mbele yake, kisha ujumbe ukampa ujumbe kutoka kwa mfalme kwamba unaombwa baada ya darsa ufike nyumbani kwake. Wewe Maliki ukawasomeshe watoto wa mfalme nyumbani kwake. Ndiyo maana yake ya ujumbe huo. Imam Malik akaigeuza ile barua akaandika maneno mafupi yafuatayo: alilmu yubta wala yaati, kwamba ilmu inafuatwa na wala ilmu haifuati mtu. Alilmu yubta wala yaati, ilmu inafuatwa na wala ilmu haimfuati mtu. Maneno haya anayaandika nyuma ya barua ile ile ya mfalme, akamwambia mpelekee. Mfalme anaipata barua akasema, Malik ndo kaandika maneno haya. Akaambiwa ndio huyo huyo. Akasema acha tumfuate huko tukahakikishe ni kweli kama ya maneno ni yeye aliyasema ama msidhani Malik akasema maneno haya. Mfalme na wajumbe wake na msafara wake mkubwa moja kwa moja nyumbani kwa Imam Malik. Imam Malik alitambua kuna msafara ugeni mkubwa barazani, kwa makusudi tu hakuamua kutoka katika wakati ule. Vijana wa kileo wanasema akalizima si chini ya masaa 3 yuko ndani kwa jeuri tu. Lakini baadaye Imam Malik akatoka na kanzu yake pana hivi, akamwambia karibuni. Yule mabwana akasema, umesema ilmu alilmu yuta wala yati, tunakuja hapo ile masaa yote na tusimamisha tu bana, wewe mtu gani? Sikiliza maneno ya Imam Malik: la waqafa alulamau fi abwabi lmuluki izdada gharara wa idha waqafa.
Abwabi ulamai izdadu sharafa. Salu ala nabi, kwamba wakisimama wana wachuoni katika mageti ya matajiri na wafalme, huu ni udhalili. Wakisimama wana wachuoni katika mageti ya matajiri na wafalme, huu ni udhalili. Mwanawachuoni hata siku moja itatikani akasimama nje ya geti la tajiri ama mfalme. Wa idha waqafa almuluku fi abwabi lulamai izdadu sharafa, lakini akisimama tajiri ama mfalme yoyote katika geti la mwanawachuoni, basi utukufu ndio unapatikana. Salu ala nabi. Kwa hiyo kusimama kwenu ndio utukufu wangu mimi, lazima mnisimamie. Imam Malik anazungumza maneno ya kishujaa. Wewe unafikiri kwa nini mbele ya mfalme Imam Malik anazungumza maneno ya kishujaa? Kwa nini? Shekhe wangu wa mkoa leo bahati mbaya hayupo, ana maneno anapenda kuyasema, ni maneno ya Abi Tayyib, Abu Tayyib yale anasema, man yahun yushalu hawanu alayhi, man yahun yushalu hawanu alayhi wa mali jarihi bimaiti ilamu. Siku zote mtu ambaye anayependa kujidhalilisha ana mazoea ya kujidhalilisha yeye mwenyewe, basi yushalu hawanu alayhi, anatengeneza mazingira rahisi sana ya kuweza kudhalilishwa na mtu mwingine juu yake. Bali jarihi bimaiti ilamu, bali jarihi bimaiti ilamu. Nafikiri itakuwa ni basitu ile. Alaumiwi siku yoyote mtu ambaye hapana lawama kwa mtu mwenye kumjeruhi maiti. Ukitengeneza mazingira ya kudharaulika tu utadharauliwa, na hawana hapana wa kumlaumu, kwa sababu wewe ndio umetengeneza mazingira haya. Hapana kumlaumu, lawama haipo, kama ilivyokuwa hakuna lawama katika mtu ambaye amemjeruhi maiti. Basi lawama hakuna, jilaumu wewe mwenyewe. Haitakikani hata kidogo Muislamu akajitengenezea mazingira ya kujidhalilisha, ni haramu, haifai. Niwaambie maustadhi wenzangu, walimu wenzangu, yahum yushalu lhawanu alayhi wamali jarihi bimaiti ilamu.
Kwa mapande peleka sana ambayo kwa sana.
Ukitengeneza mazingira hayo, ndiyo hili linatokea. Shekhe, naomba nichinjie kuku. Shekhe, kamata kuku yule pale tuchinjie, kwa sababu tayari wewe mwenyewe umeshatengeneza mazingira ya kudharauliwa. Imam Malik alitengeneza mazingira ya kutokudharauliwa, lakini Imam Malik alikuwa akiishi katika maisha yenye kujitosha katika ulimwengu huu. Alikumbuka yale maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, walladhi ja'ala lakum al-ardha dhalula famshu fi manakibiha. Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndo amekuwekeeni ardhi hii aliyakuwa ni dhalili. Mungu ameifanya ardhi hii kuwa dhalili kwa ajili yenu. Famshu fi manakibiha, tembeeni katika pande zake ardhi hii. Maana yake fanyeni kazi. Mungu akusema tembeeni mzurure katika ardhi, famshu fi manakibiha, fanyeni kazi. Tunatakikana mimi na wewe leo tuzinduke. Maustadhi wengi tunaishi pasi na kazi hapa mjini, tufanye kazi. Kazi ndio heshima yako, lakini kazi ndio pambo la Muislamu.
Said Ahmad mualifu wa Aljawahiru ana maneno anasema, Jawahiru Imla Said Ahmad, wale ambao wanaojifundisha kuandika andika kanuni za kuandika, bwana mkubwa huyo Said Ahmad, Jawahiru Imla, kuna maneno ameyasema pale ndani, likulli shay'in zinatun fil wara, kila kitu ni pambo kwa mwanadamu. Likulli shay'in zinatun fil wara, kila kitu ni pambo kwa mwanadamu. Ukiwa na tabia mbaya, basi ndio pambo lako, tengeneza tabia yako. Ukiwa mzembe, ndio pambo lako, ondoa uzembe huo. Ukiwa mvivu hakuna kufanya kazi, ndio pambo lako, ondoa uvivu huo, fanya kazi. Famshu fi manakibiha, Mungu anasema tembeeni katika ardhi, katika pande za ardhi, maana yake fanyeni kazi, fanye kazi, piga dufu. Wewe usali, piga dufu, lakini baada ya dufu nenda kazini, fanya kazi. Darueshi, wewe dhikiri sana, lakini dhikiri kafanye kazi, dhikiri na kazi. Wewe kama na jambo lako la kuwa, pia dua lako, lakini kafanya kazi. Kuwa sio kazi, kunyoa nazi sio kazi, uganga sio kazi, fanya kazi. Uganga sio kazi, fanya uganga wako, fanye kazi, tufanye kazi. Alimamu Ali karamallahu alayhi asema, ma raaitu aiba min uyubi nasi kanafsi lqadirina ala tamami, sijaonapo aibu kubwa katika ulimwengu huu na wala haitotokea aibu kubwa kama kwa mwenye kuweza kushindwa kutimiza. Wewe unaweza kufanya kazi, kaa fanya kazi. Leo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kila kukicha anahimiza, Mufti wa Tanzania kila leo anahimiza watu tubadilike, tuache mazoea, tufanye kazi. Wewe uko wapi na maneno ya Mufti? Fanye kazi. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mungu abadili mambo ya watu mpaka watu wenyewe wabadilike kwanza. Tubadilike, tutaendelea kudhalilishwa hivi hivi, tutaendelea kuishi katika maisha ya dhiki na kufedheshwa katika dunia hii na akhera hivi hivi kama hatujabadilika. Tubadilike, tufanye kazi. Kazi ndio Uislamu na Uislamu ndio kazi. Mtume sallallahu alaihi wasallam, tazame, Mtume alifanya kazi, Mtume kafanya biashara, Mtume anatumwa na Mama Khadija. Wewe uko wapi na Mtume sallallahu alaihi wasallam? Uko wapi usha Mungu wako na usha Mungu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Tufanye kazi. Sayyidina Umar ilifikia mahala anawatia watu bakora katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya tu wakati wote wanashikamana na alkali pasi na kazi. Afanye kazi, tufanye kazi, lazima tubadilike Waislamu, mimi na wewe. Ardhi pana, walillahi alhamdu, Allah ametujalia Tanzania tuna ardhi ya kutosha. Nenda huko kalime, fanya kazi, ndio Uislamu. Piga dufu lako, fanya kazi, ndio Uislamu. Raia huru yusalu alhawanu alayhi. Tutadhalilika na tutaendelea kufedheka, kwa sababu moja ya maneno ya Imamu Ali anasema, lau jamii moja itakuwa na moja katika mambo haya tutakayoyataja na jamii nyingine ikakosa, basi hawa watakuwa ni watumwa dhidi ya hawa. Lakini kwanza alielezea masala ya uchumi. Lau jamii moja katika ulimwengu huu watakuwa na nguvu ya uchumi Na jamii nyingine ikakosa nguvu ya uchumi, hawa watakuwa ni watumwa na madhalili juu ya hawa. Vipi wewe uko wapi na uchumi? Tukae tufanye kazi. Maustadhi, tufanye kazi. Wengine sisemi, tufanye kazi. Sisi tumeishi na wazee wetu akina Sheikh Muhyiddin Ibn Ali Mkoyogole. Shekhe anapiga madadi, anachapa dhikiri, lakini akitoka hapo shekhe yuko huko MT Depo, au sio? Shekhe anafanya kazi. Sheikh Hassan bin Abi Bakari Mkoyogole, hawa watu tumewasikia, wengine tunawaona watu wanachapa dhikiri, lakini wanafanya kazi. Sio hivyo? Hawa kina nani wote, kina Imam Ahmad bin Hanbal wote watu walikuwa Ghazali, walikuwa watu wanafanya kazi. Wewe uko wapi na kazi? Fanye kazi. Na Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mungu abadili mambo ya watu mpaka watu wabadilike. Tuinuke, tuamke Waislamu, si ulimwengu huu tena kukaa katika jopesi na vijiwe vya kahawa. Tufanye kazi. Aqulu qawli mashruhan lakum fakhudhu ma ta'lamuna ma la ta'lamuna fadau itakallam fala takun mikara wa aiqin biqubhi lmar'i in kana mukthira. Narudia tena, narudia na kusema tena, Waislamu tuinuke, tufanye kazi kwa ajili ya Allah, tufanye kazi kwa ajili ya nguvu ya dini, lakini tufanye kazi kwa ajili ya maisha yetu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Keya TV, kisima cha elimu.